Kombora la Urusi liliingia katika anga ya Moldova wakati wa shambulio kubwa la Urusi huko nchini Ukraine asubuhi ya Disemba 25. Rais wa nchi hiyo wa kuitwa Maia Sandu amethibitisha hivyo kuhusu taarifa ya kombora la Urusi kuingia katika nchi hiyo. Asubuhi ya Krismasi, Urusi ilirusha zaidi ya makombora takribani 70 na zaidi ya ndege 100 zisizo na rubani zikilenga miundombinu ya nishati huko nchini Ukraine, ambako mtu mmoja ameuawa na wengine sita wamejeruhiwa. Mamlaka za mitaa zimesema hivyo kuhusu undani wa taarifa hii. Jeshi la anga la Ukraine lilisema ya kuwa kombora moja lilikuwa likiruka kuelekea mji wa magharibi wa Chernivtsi kutoka Moldova, ambako kulingana na Sandu amesema mashambulizi hayo yanakiuka wazi sheria za kimataifa. Moldova inalani kitendo hicho na inasimama kwa mshikamano kamili na Ukraine, alisema Maia Sandu. Kufuatia vituo vya telegrafu pia vimeripoti ya kwamba kombora la Urusi liliingia huko nchini Romania, lakini wizara ya ulinzi ya Romania ilisema ya kuwa ukiukaji wa anga ya nchi hiyo haukuthibitishwa rasmi. Poland pia ilishambulia ndege za kivita kujibu tishio la kombora la Urusi magharibi mwa Ukraine. Kamandi ya uendeshaji ya Poland imesema hivyo. Warsaw na Bucharest, wanachama wa NATO, mara kwa mara hugombana pia na ndege za kivita ili kulinda anga ya nchi, huku vikosi vya Urusi vikizindua mashambulizi makubwa ya angani dhidi ya Ukraine, walakini hazijawahi kutumiwa kuharibu makombora au drones kutoka nchi hiyo. Licha pia ya taarifa ya shambulizi la Urusi huko nchini Ukraine asubuhi ya leo, ambako pia makombora hayo yaliweza kuingia huko nchini Moldova. Pia taarifa nyingine ni kuhusu wanajeshi wa Urusi ambao imeripotiwa ya kwamba wameanza kutumia zana za kijeshi karibu na mji wa Toretsk na Chasiv Yar katika mkoa wa Donetsk. Anastasia Bobovinokova, msemaji wa kundi la uendeshaji Tactical Luhansk, alisema hivyo kuhusu taarifa hii. Akiongea kwenye runinga ya kitaifa, Bobovinokova alisema kuwa mapigano na utumiaji wa magari ya kivita, pikipiki na bagis yalifanyika katika kijiji cha Nelipvinka kaskazini mwa Toretsk. Alisema hawakuona hiyo hapo awali, lakini sasa adui amekuwa akifanya kazi zaidi katika eneo hilo. Toretsk na Chasiv Yar zimekuwa mojawapo ya maeneo yenye joto jingi katika wilaya ya Donetsk katika miezi ya hivi karibuni, huku pia wanajeshi wa Moscow wakiendelea kusonga mbele mashariki mwa Ukraine. Msemaji huyo ameelezea hali ya Toretsk kama ngumu zaidi kwa sasa, ambako alisema mapigano ni ya kila nyumba na kunahitajika kuelewa ya kwamba mahali fulani Warusi, yani wanajeshi wa Moscow, wanaweza kusonga mbele kwa nyumba moja na siku inayofuata tayari wanarudisha nyumba hiyo. Bobovinokova amesema hivyo. Pia kulingana na msemaji huyo ameongeza kuwa ni vigumu kutumia mizinga na magari ya kivita katika eneo la Toretsk na Chasiv Yar kwa sababu hayana ufanisi katika maeneo ya mjini na vigumu pia kuendesha. Kwa muda wote wa mwaka 2024, Ukraine imekabiliwa na hali ngumu katika utetezi wake wa mstari wa mbele ambako kando na mkoa wa Donetsk, Ukraine pia inatarajia vikosi vya Urusi kufanya mashambulizi makubwa katika mikoa ya huko Kherson pamoja na Zaporizhzhia. Licha pia ya wanajeshi wa Urusi kusonga huko mbele, naye waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema ya kwamba mashambulio yote ya kigaidi yanayoendeshwa na Kiev katika ardhi ya Urusi yatakabiliwa na jibu kali zaidi kutoka kwa vikosi vya nchi hiyo. Sergei Lavrov amesema kuhusu mashambulizi ya kigaidi yanayoendelea kufanywa na utawala wa Kiev yakilenga maeneo ya kiraia kama vile majengo ya makazi, hospitali, zahanati, maduka na maeneo ya mikusanyiko ya watu hayakubaliki kabisa. Hivyo vitendo hivyo vinawakilisha ukiukaji wa moja kwa moja wa mikataba yote ya kupinga ugaidi na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lavrov amesema wanatahadharisha kwa dhati ya kwamba hatua kama hizo zinazoendelea zitasababisha mwitikio wenye nguvu zaidi Na thabiti kila wakati, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi amesema hivyo. Lavrov ameonyesha kusikitishwa na kwamba karibu hakuna mataifa ya Magharibi ambayo yamejiunga na Urusi kulaani mashambulio hayo pamoja na viongozi wa mashirika ya kimataifa kama UN, OSCE au UNESCO. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesisitiza ya kuwa Urusi inachapisha mara kwa mara ushahidi zikiwemo video zinazoonyesha vikosi vyake vinapunguza vifaa vinavyohusiana moja kwa moja na maandalizi na utekelezaji wa operesheni za kijeshi za Ukraine. Na mnukuu, amesema, kusema kweli, kama ninavyoelewa, ingawa mimi si mtaalamu wa kijeshi, uharibifu uliosababishwa katika miundombinu ya kijeshi ya Kiev si tu kwa kulipiza kisasi kwa mashambulizi hayo ya kigaidi, lakini kwa ujumla wakati wa operesheni maalum ya kijeshi katika miezi kadhaa iliyopita ni ya kutosha. Alihitimisha hivyo Sergei Lavrov kuhusu taarifa ya kusema ya kwamba mashambulio yote ya kigaidi ambayo Ukraine inafanya huko nchini Urusi yatajibiwa kwa majibu makali zaidi katika viunga vya nchi ya Ukraine.